BMG pamoja daima.
Naitwa Yona Maila Moja Moja Robert, ni mwalimu wa Kisundi Sekondari. Ninalalamikia malalamiko ya uhamisho wangu nilivyokuwa nikifanya kazi. Hamisho zangu zilikuwa haziendi sawasawa na kanuni za utumishi wa umma zinavyoenenda. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2018 nilikuwa nikifanya kazi pale Buswelu Sekondari. Nilipewa barua ya uhamisho kwenda kituo kingine cha kazi. Lakini nikiwa bado najiandaa kwenda kituo kingine cha kazi hicho nilichohamishwa, nikawa tena nimepewa barua nyingine ndani ya siku 14 kwenda kwenye kituo kingine tofauti na kile nilichokuwa nimepewa mara ya kwanza. Baada ya hapo nikawa nimeanza taratibu za kuripoti kwenye kituo ambacho kimetajwa kwa mara ya pili na nikaanza kazi. Muda mfupi baadaye najikuta tena napigwa barua mbili ambazo ukiziangalia zina tarehe moja, lakini nikazipata kwa nyakati mbili tofauti. Barua mbili hizo zilikuwa zinanipeleka kwenye kituo kimoja, lakini zimeandikwa na watu wawili tofauti. Barua ya kwanza nikaipewa tarehe 25 mwezi wa 3 2020. Barua ya pili nikaipewa tarehe 30 mwezi wa 3 2020. Barua hizo zimesainiwa na watu wawili tofauti ambazo zinaeleza maelezo yenye kufanana. Nikashindwa kuelewa hizi ni kanuni gani za utumishi wa umma. Nikaona kama vile nahujumiwa, navurugwa kisaikolojia na tayari nashindwa kuelewa ni nini kilichopo nyuma yake. Kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, mtumishi wa umma anapohamishwa huwa analipwa malipo ya uhamisho. Baada ya barua yangu hiyo ya kwanza iliyokuja ikiambatana na barua nyingi nyingi hizo za hamisho, mara niende kituo cha kwanza, mara niende kituo kingine, basi ilibidi nitii, nikaenda kwa mujibu wa utaratibu ulivyokuwa, nikaenda kituo nilichokuwa nimekipewa cha pili, nikaenda kuripoti na nikaandika barua ya kuomba malipo yangu. Malipo nilipoomba sikupewa. Nikaendelea kufanya kazi nikiwa kituoni pale, sikupewa. Lakini katika harakati ya kuendelea kudai malipo yangu, ndio hapo nikawa nimejikuta siku moja napewa barua mbili. Na wakati huo nazipewa hizo barua mbili, ni kama nilivyoeleza hapo awali, nilitii bado, nikaenda kuripoti kwenye kile kituo, lakini niliandika tena barua ya kuomba malipo hayo ya pili. Bado malipo ya kwanza sijapewa, bado malipo ya pili nikaandika tena, ndugu mtangazaji. Na nimeandika malipo ya pili, bado na yenyewe sikulipwa.
Na labda katika hili ulishajaribu kuonana na wakuu wako katika elimu?
Ndugu mtangazaji, baada ya kuona kwamba hapa sasa haki yangu siipati, ilinibidi niende kwa rasi mkoani hapa Mwanza. Nimefika kwa rasi, rasi akanisikiliza, akawa ameelekeza shida yangu kwa mkuu wa idara ya elimu mkoa. Afisa elimu wa mkoa alichokifanya, alinisikiliza, na baada ya kunisikiliza akasema na wahoji wale wote wanaohusika hapo Ilemela ili waweze kunieleza ni nini kilicho nyuma ya hili. Je, wamekupa uhamisho huo kwa adhabu au kuna makosa gani umefanya, na kama ni kanuni zipi zimetumika uhamisho na wala usilipwe? Lakini ndugu mtangazaji, hakuna kilichoendelea. Afisa elimu wa mkoa hawakumjibu barua ile, na kilichoendelea zaidi baada ya kuwa nimemkuta majibu sijayakuta kwa afisa elimu wa mkoa, ilinibidi nirudi tena kwa afisa elimu wangu wa halmashauri ya Ilemela kumwambia naomba malipo yangu ili niendelee kufanya kazi, kwa sababu ninasafiri kilomita zaidi ya 30 kwenda kwenye kituo ambacho ninafanya kazi, kwa sababu sijalipwa na siwezi kufanya kazi kwa utaratibu ulio mzuri wa kusafiri kwenda kituoni. Ndio maana naishi mbali na kituo cha kazi. Lakini katika harakati ya kumdai malipo yangu, afisa elimu hataki kusikia, hataki kunielewa, na hata anaponisikiliza ananisikiliza na kunijibu kauli ambazo yeye hazina hata staha katika masuala ya kiutumishi. Hapa nilipo kwanza nilishaathirika kisaikolojia kwa sababu nasafiri umbali mrefu na huku nikiwa ninadai malipo yangu bila kuyapata. Kwa hiyo naziomba mamlaka zile zinazohusika ikiwemo TAKUKURU wajaribu kufanya ufuatiliaji, wachunguze hizi hamisho kweli malipo hayajatoka kweli, na kama hayajatoka, kama yametoka, hizo pesa zimetumikaje, na kama watakapogundua kuna nini kinachoendelea, hata mamlaka zingine za elimu zinazohusika nazo ziingilie kati, zijaribu kuangalia, kwa sababu mimi nimevunjika moyo kwa sababu navurugwa kisaikolojia, ingawa bado kweli kazi naipenda na naendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi. Ninajaribu kuliona hili kwa macho mapana zaidi kwamba Huu ni uharibifu wa pesa za umma, lakini pia ni matumizi mabaya ya ofisi, kwa sababu Mheshimiwa Rais tunazikubali juhudi zake, na ndiyo huyo mheshimiwa ambaye tumemsikiliza na hatua hizi tunazoziona, lakini bado kuna mambo ambayo anaangushwa na baadhi ya wateule ndani ya ofisi hizi za umma. Kwa hiyo matumizi mabaya ya ofisi ni pamoja.
Ni nini sasa katika kufuatilia swala hili, wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali ni kwamba hivi vitu vinavyoharibu pesa za umma kwa namna hii vichunguzwe. Na muomba Mheshimiwa Rais aangalie kwa kina hizi hamisho za namna hii, na inawezekana mimi peke yangu ndiye ninayeliona hili na kusema, inawezekana kuna walimu wengi wanaofanyiwa haya au watumishi wengine wanaofanyiwa haya na wasiwe na uwezo wa kuthubutu kufika kutoa haya ya moyoni kwa maana ya malalamiko.
Naitwa Mwalimu Edward Nkuba Joseph. Kwanza, lalamiko la kwanza, nililetewa barua ya uhamisho nikiwa hospitali. Mkuu wa shule alinipa sick sheet tarehe 12 mwezi wa pili, lakini tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2002 aliniletea barua ya uhamisho nikiwa hospitali. Mkono mmoja nina drip, lakini mkono mwingine nikapewa barua ya uhamisho, kitendo ambacho niliona si cha kiungwana hata kidogo, maana taarifa ya ugonjwa alikuwa nayo, na kama ni barua basi ningesubiriwa nikatoka hospitali.
Na labda mwalimu, kuna kingine labda mbali na hicho cha wewe kupewa uhamisho tena ukiwa umelazwa hospitalini ukiwekewa drip, kuna lingine labda ambalo pia unalalamikia?
Jambo jingine ambalo niliona pia si la kiungwana, nimekuwa ninanyimwa sick sheet nikiwa mgonjwa. Kama mtumishi unapaswa upewe sick sheet ili iendelee kujulikana kwamba uko wapi, kwa vile haufanyi kazi. Sasa mimi nimekuwa nikinyimwa sick sheet kwenye shule niliyokuwa kwamba nimeshahama, lakini kula ambako nilipelekwa sikuweza kuripoti kwa sababu ya tatizo langu la ugonjwa. Si hayo tu malalamiko, lakini kuna jambo jingine la tatu au lalamiko la tatu. Mimi niliitwa wilayani tarehe 17 mwezi wa 11, nikaambiwa kwa mdomo kwamba kesho unapaswa ukaripoti Kisundi Sekondari na kesho uje uchukue barua alafu karipoti Kisundi Sekondari. Tarehe 18 nilivyoenda ofisini nikakuta barua iko tayari, niliambiwa barua iko tayari ya uhamisho, ila akasema sekretari kwamba afisa elimu hayupo, hajaisaini. Kwa njoo kesho au baadaye barua itakuwa imesainiwa na afisa elimu. Basi tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2020 nilienda nikakuta afisa elimu yupo, nilivyoomba barua yangu nikapewa, lakini ile barua ilikuwa imeandikwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020. Nilivyohoji kwa afisa elimu kwamba kulikoni afisa elimu mimi nipewe barua leo mwezi wa 11 tarehe 20, lakini barua ya uhamisho inaonekana ni ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020. Afisa elimu alinijibu, mimi ni mteule wa rais, naomba usihojihoji, wewe nenda ukaripoti hivyo hivyo. Lakini pia pamoja na hayo mwandishi, namuomba Mheshimiwa Rais achunguze. Inawezekana pale kuna mambo yaliyojificha. Ikumbukwe kuna Mheshimiwa Rais aliwahi kutangaza kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mwalimu wa Ukerewe alikuwa anadai bilioni 2 serikali. Sasa inawezekana ni miongoni mwa hayo hayo, maana sioni sababu kwamba je, ni taratibu za kiutumishi mtumishi kupewa barua tarehe 20 mwezi wa 11, lakini hiyo barua ikawa imeandikwa tarehe za nyuma. Na nilivyohoji, kwa maana kama pengine ni bahati mbaya, alionyesha kabisa anajua wazi kwamba hiyo barua imeandikwa tarehe hizo za nyuma, na akasema yeye ni mteule wa rais, sina sababu ya kumhoji, nikaripoti hivyo hivyo. Na mpaka sasa naendelea na matibabu, na muda huu tunavyoongea nina operation na naumwa sana. Naomba serikali pia ichunguze swala langu kupitia hospitali, lakini hata kunipima pia.
Mimi nadaiwa kwamba siumwi na afisa elimu, lakini kwa sababu yeye sio daktari, basi naomba serikali ichunguze kwenye vyombo vya afya, watajiridhisha zaidi kwa kutumia hata usalama wa taifa.
BMG pamoja daima.